Sasa mwanamume amefika.
Yanga ya lamba dodo naambiwa ya msajili mshambuliaji mwenye mbio zaidi ya Tuisila Kisinda. Mambo ni bulbul huko Jangwani. Nam hujambo na karibu mwanamichezo mwenzangu, kipindi hewani ni Sport Base ndani ya Tiki TV. Utakuwa umefanya poa kama utaanza kwa kusubscribe. Sasa ukiachana na ishu ya Chikwende ambaye alijizolea umaarufu baada ya kumtungua Aishi Manula, klabu ya Yanga ndio ilikuwa ya kwanza kutangaza kuikamilisha rasmi usajili wa mshambuliaji Fiston Abdoulrazak ambaye ni raia wa nchini Burundi, akimalizana na kukamilisha usajili wake ndani ya klabu ya Yanga ili kuongeza chachu na nguvu kwenye safu ya ushambuliaji ya klabu ya Yanga. Kabla ya Simba kutangaza rasmi kukamilisha usajili wa Perfect Chikwende, licha ya tetesi nyingi ambazo ziliibuka kabla ya klabu hiyo kuliweka wazi suala hilo. Kwa hiyo Yanga wenyewe walitangulia kutangaza kumsajili Fiston Abdoulrazak rasmi na baadaye Simba waliweza kutangaza rasmi kumtangaza sasa Chikwende kama mchezaji wao rasmi. Sasa ABDOULRAZAK ambaye kwa sasa ni rasmi mshambuliaji wa klabu ya Yanga, lakini pia anakipiga katika timu ya taifa ya nchini Burundi. Kwa sasa akiwa na umri wa miaka 27, zimetajwa sifa zake nyingi zikiwemo uwezo wake mkubwa wa kukaa na mpira na kukimbia na mpira, wakisema ni zaidi hata ya kipikipiki wao Tuisila Kisinda. Hatari hii. Lakini pia wakiendelea na kusema uwezo wake wa kupiga mashuti sio wa mchezo mchezo. Mimi sitaki kuongeza chochote hapo, tusubiri na tuone. Nyota huyo alizaliwa mnamo tarehe 5 Septemba 1993 na kwa sasa akiwa na umri wa miaka 27 anakuwa mchezaji wa tatu kusajiliwa ndani ya klabu ya Yanga kwenye usajili huu wa dirisha dogo la mwezi Januari, na ikitajwa kujiunga na wananchi kwa mkataba wa miaka miwili. Shughuli ilianzia huko kwa Saido Ntibazonkiza almaarufu kama Antibiotic. Nafikiri wengi shughuli yake waliiona, na ndani ya michezo yake mitatu tu ya mwanzo alishinda magoli matatu na kutoa assist 2. Hii kweli antibiotic. Kisha baadaye akafuata Dickson Job ambaye ni beki kisiki kwa upande wa mabeki wakati akipewa kibarua cha kuongeza nguvu kwa kina Lamine Moro na Bakari Mwamnyeto. Na sasa ni zamu ya ABDOULRAZAK ambaye anatajwa kuongeza kile ambacho kina Tuisila Kisinda walikianzisha klabuni hapo. Nyota huyo na yeye si haba, ameupiga piga kwelikweli, amevichezea vilabu vikubwa kama Rayon Sport, Sofapaka, D Agosto, Mamelodi Sundowns ya kule South Africa, ENPPI, Bloemfontein Celtic pamoja na JD Kailie. Pia kwenye upande wa timu ya taifa ya Burundi amecheza jumla ya michezo 49 tangu msimu wa mwaka 2009 na ametupia mabao 19. Kwa mujibu wa kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze, amesema kuwa lengo kubwa la kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji ni kufunga mabao mengi zaidi. Nafikiri sasa lile swali kubwa la mashabiki wa Yanga juu ya idadi ya magoli ndani ya klabu yao linakwenda kujibiwa. Nam, tuhamie sasa huko barani Ulaya ambapo leo michezo mbalimbali inaendelea katika ligi tofauti barani Ulaya. Tuanzie huko England, ikiwa tayari ni weekend, michezo kadhaa itapigwa tena hii leo katika viwanja tofauti nchini Uingereza. Huko katika dimba la mbamwitu wa England, Wolverhampton Wanderers watakuwa nyumbani kuikaribisha West Bromwich Albion, Leeds United kuikaribisha Brighton, huku Burnley wakisafiri kuwafuata West Ham United, huku London ikipigwa derby kati ya Fulham dhidi ya Chelsea. Wenyewe Leicester City watakuwa nyumbani kuikaribisha Southampton, na michezo mingine pia itapigwa huko nchini Ufaransa katika Ligue 1, kule Ujerumani katika Bundesliga, na bila kusahau huko Italia katika Serie A. Ukitazama vizuri skrini yako utaona nimekuwekea ratiba hiyo na michezo mingine mingi ikiendelea katika nchi tofauti. Hayo ni machache tu niliyokuandalia leo katika Sport Base ya Tiki TV. Usisahau kusubscribe ili tuwe familia moja. Yangu majina ni Auckland Mudu. Asante na kwaheri.
Sasa mwanamume amefika.
Mungu yasiyote. Mimi sina mengi ya kuongea zaidi ya furaha tu, na nadhani sisi wote tuko hapa kwa sababu ya kitu kimoja. Tuna mapenzi ya dhati na timu yetu ya Yanga, na ndio maana tuna furaha. Lakini sitaongea mengi. Siku ya leo ni siku ya kufurahi, ya kusherehekea, na neno langu ni moja tu, huwa napenda kusema daima mbele nyuma.